Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
E bana, hii ikiwa ni chapter nyingine ya Stories za Town. Mimi naitwa Nick Tozi na hii ni PMTV. E bana, leo huko mtaani na kwenye mitandao ya kijamii mambo yameendelea kuwa ya moto, na hapa leo inamhusisha msanii wa muziki wa Bongo Flava Nandy ama Nandela. Wengi tunamfahamu kwa kazi kubwa ambayo anaifanya msanii huyu, na kiukweli naweza nikasema Nandy ni mmoja wa wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri zaidi barani Afrika, na sasa hivi tunafahamu Nandy ana tamasha lake la Nandy Festival ambalo linaendelea kufanya vizuri, na kwa hapa Tanzania Nandy ndio msanii pekee wa kike ambaye analikimbiza au anaendesha tamasha lake yeye mwenyewe. Sasa mapema ya leo kupitia kwenye kurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe ambao umewaacha watu na maswali mengi sana. Ujumbe wa kwanza alianza kwa kuandika hivi: yaani siku yangu ya leo sijui itakuwaje, yaani sielewi, Mungu nisaidie. So kidizani kama ujumbe huu umewashtua watu wengi na ukaacha watu wengi sana kwenye maswali, kidizani kama watu wanajiuliza kuna nini ambacho kimemtokea Nandy, nini ambacho kimemsibu. Na baada ya muda kidogo tena watu hawajakaa vizuri, Nandy akaja akaposti tena picha ya huyu mfanyakazi wake wa ndani, alafu chini akaandika sijakutegemea kama unaweza kufanya hivyo Memo da, alafu akaweka emoji ya kutoa machozi. So kilisani kama Nandy amepigwa na kitu kizito, I don't know nini ambacho kimemkuta, lakini pia sifahamu ni kitu gani ambacho dada wake wa kazi huyu amemfanyia, japo nimeona wambea wa Instagram wameandika ujumbe, kila mtu anaposti kile ambacho anahisi Nandy amefanyiwa na dada yake wa kazi. Kuna mmoja amefika mbali zaidi anasema isije kaa dada wa kazi ameshamchukua mume wake, yani dada wa kazi isije kaa ameshamchukua Billnass au alikuta message na nini. Unajua sasa hivi na kwa wakati huu wambea wa Instagram wao ukiwapa picha tu wenyewe wanakuandikia story nzima. Lakini pia wengine walifika mbali wanasema imekuwaje, dada wa kazi amemwangusha mtoto nini, sija kama mwangusha mtoto na vitu kama hivyo. Wengine wakafika mbali, isije kaa dada wa kazi ameondoka na pesa za Nandy au za Billnass. Kila mtu anaongea la kwake, lakini kiukweli kabisa huu ujumbe wa Nandy na haya machozi ambayo ameyaweka, emoji za machozi ambazo ameziweka, kidizani kama unazidi kuwapa watu wasiwasi na kujiuliza nini ambacho kimemkuta. Na of course dada wake wa kazi kiukweli ukimwangalia hata kwenye hii picha, dada wa kazi anaonekana ni dada fulani hivi mpole, hana mambo mengi, you understand? So I don't know ni nini ambacho dada huyu amemfanyia Nandy. Lakini pia kama unakumbuka vizuri kwenye sherehe kadhaa ambazo Nandy aliwahi kwenda na huyu dada, kuna sherehe moja kama yakuwa ya Pili Kitimtimu ambayo nadhani ile ndio ilizua gumzo, ambapo dada huyu alienda kwenye sherehe hiyo akiwa amependeza. Kiukweli alipendeza, lakini nywele zake hakuwa amesuka nywele, yani alikuwa amebana maburungutu. Mnaita maburungutu au mnahitaji zile? Yes, nadhani nitarekebisha hapo chini. Alikuwa amebana. So wambea na watu wa mitandaoni walimchamba sana Nandy, Nandy, kwa nini haujamsuka dada wa kazi? Mbona kama haumjali dada wa kazi na vitu kama hivyo. Baada ya kumchamba sana Nandy, siku iliyofuata tukaona dada akipigwa picha au ikipostiwa picha yake akiwa amenyoa. So kidisani kama inawezekana Nandy baada ya kile kichambo, baada ya kufika nyumbani, Nandy akamwambia sasa dada, chagua, unachagua kusuka ama kunyoa. Dada akaona mambo yasiwe mengi, acha ninyoe tu mama. Unajua dada wa kazi wanakuwaga wapole na vitu kama hivyo, na the next day kweli picha ikapostiwa na vitu kama hivyo. So you can see kwa ile picha ambayo ilionekana au kwa vile ambavyo Nandy alionekana, mfanyakazi wake alionekana kwenye sherehe akiwa hajasuka, kuna baadhi ya watu wakawa wameweka mentality zao kuwa Nandy anaweza kaa ni bahili. Unajua Nandy ni Mpare na Wapare kiukweli wanasifika kwa ubahili, japo sio kweli. Mimi mwenyewe ni Mpare lakini sio mbahili, lakini Wapare ndio hivyo, tunasifika kwa ubahili lakini sio kesi. So I don't know nini ambacho kilitokea, lakini kwa hiki ambacho Nandy amekiandika leo kupitia ukurasa wake wa Instagram kimeacha maswali mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na asilimia kubwa ya watu wanatamani kufahamu dada huyu wa kazi amemfanya nini Nandy. Na mimi nakuahidi wewe mtazamaji wa PMTV ambao unaendelea kutufuatilia, ni kukwambia tu, nikwambie tu kuendelea kubaki nasi, nitakuja kukwambia kila kitu ambacho Nandy amefanyiwa na dada wake wa kazi. Kila mtu anatamani kufahamu, na mimi nakuahidi niko hapa kwa ajili ya kukuletea kile kitu ambacho Nandy alifanyiwa au amefanyiwa na dada huyu wa kazi mpaka kimempelekea Nandy alimwage chozi. Hii ni PMTV, mimi naitwa Nicky Tozi.
Naomba nikupe mchongo kutoka PMBet. Unaambiwa kuanzia spina shilingi 500 unaweza kujishindia magari, kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Subscribe sasa kama bado haujasubscribe ili tuweze kuletea habari nyingi zaidi.